Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hapo nataka nizungumzie jambo moja la muhimu sana kwa kifupi. Sisi watu ambao hatuna uwezo wa kufanya mambo au maisha yawe labda ya mazuri sana au yawe yana hadhi fulani, yaani watu ambao kwa kifupi hatuna pesa, hatuna pesa, hatuwezi kufanya project fulani fulani, hatuwezi labda kununua kitu fulani ambacho watu wananunua wanafurahi nacho. Basi tujionee sana huruma, tujionee sana huruma na tusijipe mizigo, tusijipe mizigo kwa kujionyesha kwamba kitu fulani ndio cha maana ambacho unatakiwa kuwa nacho, kwamba labda gari ndio kitu cha maana au sijui maisha yako yawe hivi, unaenda maeneo haya, una starehe hivi. Tusijipe hizo vitu kwa sababu moja, hizo ni pressure ambazo kuzifikia ni vigumu. Umeona, kuzifikia sio kirahisi, kwa sababu umeona wewe unapambana, lakini kuna wengine pia wanapambana kutafuta hiko hiko, na wengi wetu mara nyingi hatufikii tunayosema. Watu wasikudanganye kwamba ukifanya sijui michakato fulani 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 unaenda kufanikiwa. Hapana. Yaani watu wengi duniani wangefanikiwa, si tuko karibu milioni 60 na ngapi, lakini watu ambao wanafanikiwa kwa kiwango ambacho kinasemwa ni wachache. Kwa hiyo sisi ambao hatuna uwezo tusijipe mizigo, usijipe pressure maisha yako eti yawe aina hii, ukae nyumba aina hii, sijui tiles, sijui MTV nchi ngapi, sijui nini. Usijipe hizo pressure, kwa sababu ukianza kuzikosa utapata stress, na huo ni mlango wa kuanza kuingia katika kutafuta vitu sivyo, kuanza kutumia substance, madawa ama pombe ama nini, kwa sababu kuna constant pressure ya mawazo inakuja, kuna mawazo yanakuja moja kila siku, kwa sababu wewe unahisi hujafanikisha mambo fulani. Umeona? Kwa hiyo tujirahisishieni kwenye fikra na tutengeneze mazingira ya kuridhika na maisha yetu, ambapo ile pressure ya kutaka vizuri na vikubwa isitujie, tusipate hayo mawazo na wala tusishawishike siku kuja kutumia labda drugs au madawa au mapombe au manini au pressure au mawazo au nini. Kwa hiyo to take easy on ourselves, tujirahisishie mambo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia na turidhike, tuwe tuna moyo tu wa kukinai na kuridhika. Ina